Yeye anauliza, serikali inazo takwimu za kuaminika za vijana wanaohitimu vyuo mbalimbali ambao hawajaweza kujiajiri au kuajiriwa? Je, ni taaluma zipi zina fursa nyingi na zipi zina fursa chache za kujiajiri au kuajiriwa baada ya wahitimu? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Anthony Mavunde.
Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shally Joseph Raymond, mbunge viti maalum, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, A, serikali ina takwimu sahihi na za kuaminika za vijana waliohitimu vyuo mbalimbali lakini hawajaweza kujiajiri au kuajiriwa ambazo hutumika katika kupanga na kutathmini utekelezaji wa programu zinazohusiana na masuala ya ajira. Takwimu hizo hupatikana kupitia tafiti za nguvu kazi na tafiti za hali ya ajira na mapato zinazofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu pamoja na zinazofanywa na taasisi za elimu kama vile Tracer Studies. Kwa mujibu wa utafiti wa nguvu kazi nchini, vijana 65,614 ambao ni wahitimu wa vyuo mbalimbali hawakuwa wamejiajiri wala kuajiriwa mwaka 2014. B. Mheshimiwa Spika, taaluma zenye fursa nyingi za kuajirika ni pamoja na fani za afya ya binadamu zikiwemo utabibu, uuguzi, ufundi sanifu wa maabara, ualimu na ufundi. Aidha, taaluma zenye fursa chache za ajira ni pamoja na masomo ya utawala, biashara na rasilimali watu. Napenda kuchukua fursa hii kuwashauri wanafunzi kusoma masomo ya sayansi kwa kuwa yana fursa nyingi zaidi za ajira, hususan wakati huu taifa linaelekea kuwa nchi ya viwanda. Che. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita kuanzia mwaka 2015 hadi 2017 2018, jumla ya ajira mpya 1,336,957 zilipatikana kama ifuatavyo. Kupitia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya serikali ajira 593,986, sekta binafsi ajira 571,073 na serikalini ajira 171,898.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika majibu ya msingi Naibu Waziri ametueleza kwamba takwimu za mwaka 2014, miaka minne nyuma, zinaonyesha kuwa vijana 65,614 hawakupata ajira. Naamini kabisa baada ya miaka hiyo wameendelea kuongezeka, idadi hiyo imeendelea kuongezeka. Sasa swali la kwanza, ni nini haswa kinachowafanya wahitimu washindwe kuajiriwa au kujiajiri? Swali la pili, ni hatua zipi zinazochukuliwa mahususi na serikali kuwawezesha au kuwajengea mazingira wezeshi ya kuajiriwa au kujiajiri?
Mheshimiwa Spika, swali lake la kwanza ameulizia kuhusu ni kwa nini sasa watu hao wanashindwa kupata fursa ya kuajiriwa au kuajirika. Mheshimiwa Spika, jibu lake ni kwamba katika nchi yoyote duniani swala la ajira limekuwa ni swala ambalo limekuja na changamoto nyingi sana kutokana na kwamba nafasi za ajira zinazozalishwa na idadi ya watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi vinakosa uwiano. Kwa hiyo sisi kama taifa tunaendelea kuwa na mipango mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunakuja na mipango madhubuti ya kuifanya nguvu kazi yetu hii kubwa iweze kupata nafasi ya kuajirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa tafiti ya mwaka 2014 ambao wanaita Integrated Labor Force Survey inasema takribani watu wa kuanzia miaka 15 na kuendelea ambao ndio the working age population ambao wana uwezo wa kufanya kazi kila mwaka wanaojitokeza ni wengi zaidi kuliko nafasi za ajira. Kwa katika kujibu swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba kama serikali tumeona kabisa swala la kwanza la kuweza kukabiliana na changamoto hii hasa kwa wahitimu wa vyuo vikuu, tumekuja na utaratibu wa kwanza wa kuzindua mpango maalumu wa mafunzo ya uwanagenzi na mafunzo ya vitendo ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua mwaka jana, ambao unamfanya hivi sasa mhitimu yote wa chuo kikuu.
Mheshimiwa Mariam Ditopile, una swali la nyongeza au una nini? Maana Mheshimiwa Waziri anajibu hapa. Endelea Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, la kwanza ni tumekuja na framework hiyo ambayo hivi sasa tutaanza kuwachukua wahitimu wa vyuo vikuu kwa kwenda kuwaattach katika mashirika mbalimbali, kampuni mbalimbali Waende kwa ajili ya kujifunza na kupata uzoefu. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, tumekuja na utaratibu wa kubadilisha mindset kwa mujibu wa sera ya ajira. Sera ya ajira inasema ajira ni shughuli yoyote halali inayompatia mtu kipato. Kwa hiyo tunawatoa sasa wale wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu kutoka kwenye kufikiria kuajiriwa moja kwa moja ofisini na kubadilisha mtizamo kwenda kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo za kilimo, ufugaji na biashara. Na serikali tumeandaa mazingira wezeshi kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana na mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ili vijana waweze kupata fursa ya kupata mitaji na maeneo ya kufanyia shughuli zao.